Na shabiki wa mnyama, shabiki wa Simba lialia, ndugu yangu inakuwa.
Safi, vipi?
Pole sana kwa matokeo ambayo mmeyapata leo.
Tushapoa. Ni kawaida ya mchezo.
Unahisi kitu gani kimewafalisha leo?
Ni mpira tu. Kwa sababu huwezi ukalaumu chochote kwa sababu ni matokeo tu yapo vile mpira. Mpira unajua una matokeo haya matatu. Kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kushinda. Kwa hiyo leo matokeo tuliyopata ndio hayo, japo haturidhishi. Ila sio kusema kwamba tumefungwa leo kwamba kwenye mbio za ubingwa tumetoka bado. Na tunatarajia kuwa mabingwa. Sababu sio mechi ya kwanza, sisi huaga tunafungwa alafu tunashinda, tunakuja tunachukua ubingwa.
Leo mmepoa kama maji ya mtungi.
Sasa ndugu yangu, ambacho leo ni nini? Timu yoyote itakapokuwa imefungwa haiwezi kusema kwamba haiwezi kupoa, kwa sababu yale ni matokeo ambayo hawezi kumridhisha mshabiki yoyote wa Simba. Umeona? Kwa hiyo lazima wewe ukute wamepoa, lakini sio kusema kwamba kwenye ubingwa tumetoka na si ndio tunakuwa mabingwa. Umeona? Kwa sababu hata
Ndugu yangu, ubingwa mechi zinaanza kupotea mapema hivi.
tumepoteza mechi ngapi? Si mechi moja.
Na zile draw zile.
Sawa, yani hiyo bado haijawa sababu ya kusema.
Mtani wako anazidi kujikita kileleni kule, anazidi kusogea mtani.
Mtani anasogea, sawa, amesogea, ameniacha mpaka sasa hivi ameniacha kwa pointi 5, si ndio? Umeona? Kwa hiyo na yeye anaweza akapoteza mechi moja, sawa, au nikakutana naye mimi nikamfunga alafu akasuluhu na yeye, umeona? Kwa hiyo bado nina nafasi, siwezi kuzungumza kwamba mimi tayari kwenye mbio za ubingwa nimetoka kwa pointi 5, alafu mechi bado rundo. Bado.
Kama ubingwa wa Mapinduzi ule kidogo uliwalewesha kidogo. Bata lilikuwa kali sana kidogo baada ya kutoka kule.
Hapana, sio bata, ila hata uwanja leo mwanangu, leo uwanja ni mzuri, kuna uangalia kwenye TV, lakini ule uwanja sio. Sababu ulikuwa unaangalia mpira unavodunda, hamna. Kwa hiyo hata uwanja umetufelisha. Lakini kwa kuzungumza kwamba mtani yeye kwamba kashatuacha pointi 5 kusema kwamba si kwenye mbio za ubingwa, huko ndugu yangu hakuna bado kitu kama hicho. Sisi ndio tunakuja kuwa mabingwa.
Kuja kuwa mabingwa.
Si ndio mabingwa. Mimi nakwambia hivi.
Sio Kaboko.
Sweka Boko, Mugalu, Kagere ndo wachezaji wetu wa Simba. Hatuna forward wengine ndo wale, lakini hao wanakuwa mabingwa na hao ndo wanaipeleka Simba kwenye nusu finali ya shirikisho.
Watoto wamecheza nusu kipindi kimoja na robo, wanacheza pungufu, Simba anashindwa kupata bao.
Hilo usishangae. Kwani Rivers huyo katoka suluhu na Arsenal? Kwani Arsenal walikuwa wamekamilika? Kwa hiyo kwenye mchezo hayo yapo. Umeona? Kwa hiyo swala la kusema kwamba wamecheza pungufu ni sehemu ya mchezo, kwa sababu nani kawafanya kawaambia wao wacheze nani faulo ile? Si wao wenyewe. Kwa hiyo ule ni mchezo, umeona? Ila sema tu kwenye matokeo yanapokuwa yametokea kama hivi, unakosa nguvu za kuzungumza kwa sababu ni matokeo yashatokea, lakini sisi tunachoangalia ni nini? Hii mechi imepita, tuangalie zinazokuja, tujipange. Unajua wakati mwingine kutoa sare na kufungwa ni muda mwingine mimi naona ukifungwa unajifunza zaidi kuliko kutoa sare sare. Kwa hiyo hapa sisi tumefungwa, tunaenda kujifunza zaidi. Umeona?
Kujifunza kwa nani? Kwa Kagera Sugar?
Kuanzia Kagera Sugar.
Sugar ni mtu wa kujifunza kweli.
Kuanzia Kagera Sugar na wengine wanaokuja, sawa, wajiandae kichapo tu. Si chini ya goli 3 zitakuwa zinapigwa 3 kwenda mbele. Mimi nakwambia, yani mpaka sasa hivi tuko tunajiuliza. Yani kuanzia Kagera Sugar wajiandae na hizo timu zingine zinazokuja. Ndio na maana hapa ndo tunaanza kuwasha moto sasa. Kuanzia leo tunaenda kujifunza, kujiuliza tumekwama wapi mpaka Mbeya City wakatufanya hivi. Umeona? Kwa hiyo Kagera Sugar tunawapa taarifa tu wajiandae kupokea kichapo cha goli 3 kwenda mbele.
Wanakwambia Chama kaingia na gundu.
Chama, kwani kuna mtu ambaye anauliza kuhusu Chama cha?
Mwisho na kipigo.
Sio Chama kaingia na gundu, umeona? Ile ni sehemu ya mchezo. Yaani mimi ukiniambia kwamba kakaribishwa na gundu, mimi siwezi kuamini kwa sababu ni sehemu ya mchezo. Kufungwa si sehemu ya mchezo, utasemaje gundu? Umeona? Chama hatujamkaribisha leo. Hilo la kwanza. Kwa hiyo naomba ulifute la kusema kwamba kakaribishwa na gundu, kwa sababu Chama leo sio siku tuliyomtangaza. Chama katangazwa kabla ya mechi ya nani ya Azamu, Chama ishasemekana na kuja. Kwa hiyo Chama ametangazwa siku ya pili yake baada ya nani ya kuchukua kile kikombe na kumtangaza Chama. Sawa. Kwa hiyo Chama yeye tulimpokea kabla ya mechi hii. Kwa hiyo sio tumempokea Chama na gundu, hapana. Chama tumempokea na kikombe. Sawa. Tunachukua kikombe na Chama tunaye.
Mechi ya kwanza ya ligi lakini.
Mechi ya kwanza Chama yupo, sawa, tumefungwa. Ila sio kusema kwamba tumempokea na gundu. Hatujampokea na gundu. Umeona? Ila sasa
Wanasema mu Spain kocha Pablo.
Ndio, kwani kwamba kocha wa Mspeni kwamba yeye hawezi kufungwa wakati ni mchezo, atafungwa tu. Hata
Biriani alionekani tena sasa hivi.
Biliani litaonekana vipi kwenye uwanja ule ndugu yangu? Nawe unataka kuona biliani kwenye uwanja vile? Mpira unadunda hivi, hayo ndugu yangu pale.
Lakini Tabora watu waliliona kwenye uwanja na KMC.
Ule uwanja wa Tabora na ule tofauti. Kwanza ule una maji.
Ah, ndugu yangu
Wewe unaona bwana pembeni maji yamejazana vile?
Simba kwa kujitetea.
Sio kwamba kwa kujitetea, kwa sababu wewe mwenyewe, kwani wewe mpira umeuangalia hujaangalia? Uwanja ule pale pembeni unaona maji yamejazana. Unaona wachezaji kabisa anapiga mpira anateleza. Uwanja unateleza, mvua ilinyesha. Sawa? Mvua ilinyesha, ila wakati tunaenda kuangalia mpira hatujaiona, ila mvua ilinyesha. Ndio maana ukiona ukiangalia pembeni pale maji yalikuwa yamejazana.
Kwani Mbeya City walikuwa wanacheza kwenye uwanja gani?
Mbeya City si wako nyumbani, si uwanja wao?
Wameuzoea.
Sasa unauliza nini tena? Wao wako nyumbani, kwa hiyo hatuwezi tukaangalia Mbeya City. Ila sema tumepoteza mechi, tunajipanga kwa mechi zinazokuja. Umeona? Kuanzia ile Kagera Sugar na mechi zingine zinazokuja tunajipanga kwa ajili ya ushindi. Basi ili tuweze kutetea taji letu la ubingwa.
Mtani anazidi kukuacha, mtani wako. Jana ametoka kushinda ugenini. Huoni nafasi ya kuja kutangaza ubingwa mwaka itakuwa ni ngumu sana kutokana na mtani wako yuko vizuri. Anazidi kujikita kileleni. Nyie mnazidi kupoteza pointi, sare, leo mnakuja kupoteza.
Yeye mwache acheze mechi zake, ashinde, sawa. Na mimi acha nicheze mechi zangu. Alafu mwisho wa msimu ndo tutakuja kujua nani bingwa. Yes, ameniacha kwa pointi 5 mpaka sasa hivi. Sasa mwisho wa msimu ndo tutakuja kujua nani bingwa, nani sio bingwa. Ila mimi nakuhakikishia kwamba Simba ndo timu ambayo inatarajia kuchukua ubingwa 2021-22. Wengine hawa acha tu kwanza nini warukeruke mpaka hata mwaka jana.
Ah, maneno hayo.
Sio maneno, kwani tumetoa ubingwa mara
Sasa hivi yani hapo sasa hivi mnaongea hata nguvu hamna. Yaani shabiki wa Simba anaongea hata nguvu haina.
nguvu za nini yani? Nguvu za nini za kuongea? Sasa unataka tuongeje? Kwa sababu huwezi ukasema nguvu hatuna wakati uko unaongea na mimi. Sasa mbona niko naongea na wewe? Kwa hiyo nguvu sina za kuongea tena.
Ha?
Sina nguvu za kuongea. Ila ni hivi. Hawa wao wametuacha kwa point 5. Sisi narudia kukwambia tunajipanga kwa ajili ya kuchukua ubingwa. Ila wao waga ni kawaida yao, yani kuongoza Yanga ni kawaida yao, wala usishangae, wala sio kwamba limetokea mwaka huu tu. Wao huwaga wanaongoza, lakini mwisho wa siku ubingwa wanachukua wengine. Mara 4 mfululizo nimechukua Yanga, lazima anakuwa anatangulia, akifika sehemu huyo unamwona anaanza kujivutavuta kushuka chini, alafu mimi napita pale, huyo naenda kuchukua ndoo. Kwa hiyo hata mwaka huu mimi ni bingwa, usione hii. Huyu ndo bingwa 2022.
Bingwa 2022.
Huyu hapa ndo bingwa 2022. Hao wengine acha tu wacheze tu kukamilisha ratiba ya ligi, lakini bingwa ni Simba. Kwa hiyo usiwaze kuhusu chochote, yani kama tumepoteza mechi ya leo, mechi zingine zinazokuja tunashinda na wao wanapoteza, na mechi nikikutana naye namuweka basi.
Atapoteza nani Yanga?
Atapoteza ndio, alafu sisi tunaenda kuwa mabingwa. Wewe subiri tutaona. Mimi najua wewe utakuja, tutakuja kuzungumza tena alafu utoamini siku hiyo. Nakwambia bwana, unakumbuka maneno yangu tuliwahi kuzungumza hivi na hivi. Sasa mimi ndo naenda kuchukua kikombe. Kwa hiyo mimi nakusubiri tu, ila kwa leo nimepoteza kweli. Tumeumia na Simba, ila tunajipanga. Sasa haiwezi kusema kwamba tumeumia basi tuwe wanyonge kwamba tumeumia. Tumeumia ni mchezo huu umeisha, tujipange kwa mchezo mwingine wa Kagera. Na Kagera tunawapa taarifa, wajipange wajipangavyo. Tunapiga kuanzia goli 3 kwenda mbele. Kagera. Goli 3 kwenda mbele. Tuna hasira.
Yanga wamemsajili mchezaji wa ushindi.
Ana magoli mangapi? Ana magoli mangapi?
Si ushindi?
Ushindi ni nini? Ushindi ni jina tu. Yaani unaweza kama mtu tu kumpa jina ushindi. Yaani wewe hapo unaweza ukaitwa ushindi, sio kwamba wewe ni mshindi.
Jana akatambulishwa na nyota ya ushindi kweli.
Katambulishwa na nini yani labda kwamba katambulishwa kiwango chake ni kipi? Kwani huyo ushindi alikuwa anacheza? Mimi simjui, alikuwa anacheza? Mazembe. Anacheza namba ngapi? Ni beki, ni winga, ni mshambuliaji? Mimi simjui.
Ushindi.
Ushindi anacheza namba ngapi? Mimi simjui. Anacheza namba ngapi? Pale Mazembe. Alikuwa anacheza namba ngapi?
Ni ushindi tu.
Ushindi amecheza game ngapi? Ndugu yangu, nao unapewa makapi alafu unaona una mchezaji. Yale makapi, TP Mazembe yenyewe sasa hivi ilivyo, yule anakosa namba alafu unachukua wewe unasema umechukua mchezaji. Hamna mchezaji pale. Sikia.
Nasikia wana Simba, nasikia wana Simba mumtaki Boko.
Anayesema kwamba mtaki Boko ni nani? Maana kama mimi ni mwana Simba.
Mkataa sana, mnamzomea sana sasa hivi. Yaani akigusa mpira kidogo kidogo mmemzomea.
Hilo ni swala la kawaida kwa mashabiki. Mashabiki siku zote wanapenda mafanikio. Sasa anapochukua mpira nakosea, lazima mashabiki nani, lazima watasema nini, umeona? Lakini sio kusema kwamba anamkataa Boko. Unamkataaje Boko? Umechukua ubingwa mara 4 upo naye, eh? Usimkatae, ila sema tu Boko ana changamoto anazozipitia. Mi Boko huaga namuonaga kila tunapoanzaga msimu lazima anaanzaga hivi kwa kudrop, lakini mwisho wa siku anakuja kuchanganya yule huyo huyo Boko unayemuona mbovu ndio unakuja kumuona top scorer. Kwa hiyo Boko sio wakati wa kumzungumza kwa vibaya. Boko sasa hivi tunatakiwa tufanyeje kama wana Simba? Sasa hivi Boko tunatakiwa tumpe kwanza imani ya kujiamini kwamba Boko wewe ulikuwa ni mchezaji mzuri. Umeona? Wewe ni mchezaji mzuri, inachotakiwa angalia, yani kama mwalimu pale inatakiwa achukue CD zake amuoneshe Boko, unaona mechi zako ulizokuwa unacheza.
Umri hata ukimuonyesha unakwambia mwili, akili inataka, mwili unakataa, mwili ushakataa.
Mwili umekataa wapi na wewe ndugu yangu?
Kama mnalazimisha, kwani lazima acheze?
Nani?
Wana Simba mbona mnalazimisha?
Ndio maana unaona anacheza. Yaani anacheza kwa sababu, umeona? Anacheza kwa sababu yule pale anafanya mazoezi na mwalimu, si ndio? Wewe na mimi tupo huku nje, sawa? Anamuonesha kitu mwalimu, alafu wewe na mimi unakuja unampinga Boko kwa sababu zipi? Kwa nini mwalimu yeye anamuweka? Kwa sababu mwalimu anamuweka kwa sababu anaona kuna kitu anachompa mazoezini, sawa? Haya mengine tu yanakuwaga tu yanatokeaga tokeaga, umeona? Kwa hiyo sio wakati wa kumlaumu Boko.
Bwana ni shabiki wa Simba ametoka kuzungumza naye baada ya mechi kumalizika. Kwa maneno ambayo ameongea hapo, unaweza ukaacha comment yako twende sawa zaidi. Asante.